Msimu huu tunaanza na ngao ya jamii, tunakuja ligi kuu, tunabeba, tunakuja hata kile kikombe cha Mapinduzi tunabeba tena, FA tunabeba. Mwakani tunashiriki sisi kihalali kama hivyo wanavyotupigia pigia eti umetubeba, umetubeba hivi tangia lini mtoto akambeba baba lile toto dogo tu, wewe mwenyewe na mgongo kibiongo anakwambia mimi kanibeba. Onyango baada ya kuondoka Kisinda.
Alafu Onyango kijana tuna miaka 28.
Ngoja. Baada sasa Onyango kumuona Kisinda anaondoka, Onyango alitaka kuvunja mkataba pale Simba, akasema mambo ya kudhalilishana, mtu mzima nilambishwe nyasi, mimi tena mkataba sitaki tena, na msimu ujao sipo narudi Tanga, maana Mtanga yule sio mtu wa Kenya yule, ni Mtanga yule.
Unamhitaji babu?
Mimi narudi zangu kuuza kawa tena Tanga, unaona bana. Mwisho wa siku alivyomwona Kisinda anaondoka, babu Onyango anakwambia alitembea Kariakoo pale, kavua shati anashangilia, unaona bana. Anasema asante asante, niongezeni mkataba mwingine. Siku ya Jumamosi sio kwenda kupiga kampa tena kampa tena, sasa hivi tunaenda kupiga kampi kampa kampa kule imo, kampiga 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 kampa kule kampa kule imo. Huyo Manula pwa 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 pwa, huyo babu Onyango pwa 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 pwa.
Mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu? Mimi ni ndugu yako kabisa wa damu, naitwa Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Ilianza wiki ya mwananchi ikapita, ikaja Simba Day imepita. Sasa tupo wiki ambayo ya vuguvugu kuelekea katika mchezo wa ngao ya jamii ambayo itafanyika siku ya Jumamosi tarehe 25 pale kwa Mkapa wanapaita Lupaso. Nipo na mashabiki wa Young Africans ambao tunapiga nao stori mbili tatu kuelekea katika huo mchezo. Mbele yangu naye UTOPOLO hapa na jamaa zake ambao tunapiga nao kuelekea katika huo mchezo wa ngao ya jamii katika siku hiyo ya Jumamosi ya tarehe 25 pale kwa Mkapa Lupaso. Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida mimi niko bomba kabisa, yaani ukijua kabisa niko bomba kwamba tunaenda kumgaragaza.
Uko sawa sawa?
Sikia hii kwanza,
Upo vizuri. Vipi ndugu yangu?
kumekucha.
Kama kawaida ba mdogo, vile vile tupo pamoja sana.
Sawa sawa. Naona umetulia. Inakuwaje bwana?
Ya, kama kawaida.
Naona shosho kazi kazi.
Shosho ile ile asubuhi tu mapema.
Haina asubuhi tu uongo.
Ah, chapu kwa haraka, hatuna pressure.
Mimi nataka nianzie kwako kwanza. Kwa majina unaitwa nani?
Ni bwana naitwa Ali Yanga.
Ali Yanga.
Eh.
Wewe Yanga kindakindaki.
Ah, mili alia ni Yanga kindakindaki yani ndio mimi.
Ndio. Nikikutazama kwa umri wako wewe Yanga umeanza kuipenda lini wewe? Mbona kama mtoto mdogo sana bado wewe katika Yanga wewe?
Kweli mtoto mdogo kwa kuipenda Yanga, lakini nimeanza kupenda toka niko utotoni. Naipenda Yanga.
Ilikuwaje ukaipenda Yanga? Au wewe ndo nyinyi wale wanasema nchuka wale nyukama wale?
Yaani mimi kwa historia niliyopata tu nazaliwa tu mwaka watu walikuwa Yanga anachukua ubingwa 93. Umeona?
93.
Kwa hiyo mimi nimezaliwa kwenye familia ya Yanga. Unajua wewe unazaliwa unasikia makelele ya ubingwa. Ndio mimi hapa. Nimezaliwa tu nasikia makelele ya ubingwa wa Yanga toka 93. Umeona? Kwa hiyo nimekuwa hivyo, yani napenda Yanga kila siku kila siku kila siku mpaka hivi unavyoniona yani. Kila nikipita mtaani sehemu yote, Ali Yanga, Ali Yanga ndio mimi. Umeona kutoka.
Na wewe tumeshare mwaka mmoja wa kuzaliwa wewe.
Ni vizuri kama tumeshia mwaka
Mimi nimezaliwa sawa na Yanga ambapo hata ubingwa.
vizuri kama tumezaliwa mwaka mmoja.
Ya, sema mimi naipenda sana timu yangu ya Mtibwa Sugar ya Manungu kule kwa sababu ndo nimezaliwa kule.
Ndio inavyokuwa, hatuwezi wote kupenda kitu kimoja. Kuna wengine hao ambao wamesaliti, tulikuwa nao pamoja lakini wakasaliti. Kwa sababu wale wote si hawa wananchi, ila wamesaliti tu miaka karibuni. Umeona? Wale wetu tu. Kwa hiyo wametoka ubavuni kwetu na wenyewe wale wananchi. Umeona? Sisi wenye nchi ndio sisi. Ila wale wamesaliti tu, wameamua.
Sisi wananchi, wao wenye nchi.
Hii kauli ni moja tu.
Yaani kuna mmiliki wa nchi. Yaani tuseme labda nitumie kauli hii ili tueleweke kwamba kuna mbwa afu na anaofuga yule mbwa. Sasa wao wanasema ndio yule anamfuga mbwa. Wewe una nini la kusema bwana pale?
Hamna, si ndo, yani sisi ndo wananchi.
Ndio.
Umeona? Si ndo wananchi, si ndo kila kitu.
Ndio.
Tanzania hii si ndo kila kitu.
Basi sawa, nipo na ndugu zangu hawa Young Africans ambao tutapiga stori mbili tatu. Kwanza bwana Bigi, nataka niwape ongera kwa niaba ya wanachama, mashabiki pamoja na uongozi wa Young Africans. Jana imetolewa takwimu na bodi ya ligi. Yanga inaongoza au imeshikilia orodha kwa kuingiza wa mashabiki wengi kabisa viwanjani katika msimu ambao umemalizika. Nataka nijue wewe umejisikiaje baada ya timu yako kuongoza, lakini Baadhi ya watu wapo wamepinga kabisa takwimu hiyo kwamba haiwezekani Yanga iingize mashabiki wengi.
Kwanza mimi kwa jina naitwa Mudi Yanga maarufu mzee wa Element, natokea Temeke kwa Sokota. Yaani kwanza takwimu ambazo zimetolewa jana na TFF pamoja na bodi ya ligi za kuwa Yanga ndio timu ambayo inaongoza kwa kuingiza mashabiki wengi sana kwenye msimu ambao umepita. Kwanza nimezipokea vizuri na nimefurahi sana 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 sana. Na hii ndio imenijulisha kwamba jinsi gani kwa Yanga wapo wengi kwenye nchi hii kuliko klabu yoyote. Umeelewa? Kwa hiyo hizo takwimu ambazo unazungumzia wewe, mimi kwangu nimejisikia furaha sana. Na nawaambia mashabiki wa Yanga tuendelee hivi hivi. Tuendelee kutokea uwanjani, wachana na ndugu zetu ambao wanakaa tu kwenye vibanda umiza, timu yao inapocheza wao wanajaa kwenye vibanda umiza, wasupport timu zao kwenda uwanjani mpaka klabu yao inafikia hatua ya kubeba malori, mabasi kwenda kutafuta mashabiki kuingiza uwanjani. Ndio maana wanaonekana wanajaa sana uwanjani kuliko mapato. Wanajua wenyewe kiujanja ujanja timu inavyokuwa upande wao wanaingizana vipi uwanjani, lakini sisi tunalipa.
Kwa hiyo lile nyumi labda kwa mfano kama la Simba Day, kwa hiyo walipakiwa kwenye mabasi, unataka uniambie?
Wale wamepitishwa geti la nyuma kula JKT lile kule. Wale watu wengi kwa sababu nishakwambia kwamba wale watu wamepitishwa geti la yani robo ya uwanja wa siku ya Simba Day. Wale wengi wamepitishwa lile geti la nyuma ili waende wakajae ionekane kama wamezibaziba vile vilaka pamoja na hadi zote wa ndugu yangu mzee UTOPOLO hapa, ili mradi tu ikionekana kimefanyika kitu, lakini sio kwamba wengi walilipa mule, na wapo mashabiki wengi waliingia mule ambao sio hata wa kwao walikuwepo mule pia.
Ndio bwana UTOPOLO. Sasa mimi nataka nifahamu kwako wewe mwenyewe kwanza, Simba Day bwana ilijaa kwanza, manake ulitoa ahadi kwamba ukasema kama watajaza wewe waje wakuvue nguo zote. Sasa wamejaza siku ile, watu wametapika, watu wamefurika, full house ilikuwepo. Una nini cha kusema, ahadi ya watu utatekeleza?
Nimesema hivi jamani, jana ilikuwa sio mbali, yani kutoka jana kuja leo sio mbali jamani, kwa sababu aloenda kutoa tathmini zile sio mtu wa Yanga, alokwenda kufanya tathmini zile sio mtu wa Simba, ni TFF ambao wanasimamia mpira wa Tanzania, vilabu vyote ndio wanaosimamia soka hili letu la Tanzania, ndio walioenda kutoa ile tathmini kwamba wakiangalia mapato ya Yanga na ya Simba yanaonekana Yanga ndo aliingiza mashabiki wengi, pesa iliyoingia ni chafu, kwa sababu hata wenyewe TFF wakatoa mpaka akasema kwamba Simba yani ni heri ungewagia uwanja wa Uhuru kuliko kwenda kuwaongeza uwanja wa Taifa. Wametia shoti serikali kwa sababu mataa yale yanayowaka uwanja wa Taifa yananyonya umeme wa grade ya taifa pasipokuwa na faida yoyote. Kwa hiyo mimi bwana, tathmini hizi sikuzitoa mimi, wametoa TFF pale na bodi ya ligi bodi ya ligi na pamoja na TFF ndio watoto, sio mtu wa Yanga alikuwa pale.
Bodi ya ligi
Kwa hiyo ni bodi. Shida tatizo wale Simba yani walikwenda kama kumbikumbi, lakini mwisho wa siku sio walichukua mpaka manguo yale kama wameweka kwenye viti ili mradi waonekane wamejaa. Lakini mimi nimekwambia ule uwanja wa kujaza, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa naripota. Jamani, unajua kuingiza, nilikuwa naripota pale uwanja wa Taifa, ndio walikuwa wananipa takwimu, kwa sababu mimi nilikuwa pale nyumbani nikiangalia ile
Wewe ulikuwa unaripota? Ripota wewe unaye siku zote au ni siku ile tu?
si kule, kwa sababu hata kule nyumbani kulikuwa kuna watu wa Simba naenda uwanja wa Taifa tena, mpaka alisema kwamba kama vipi twende ukaone uwanja jinsi tunavyojenga, nikamwambia nyinyi nendeni. Lakini mwisho wa siku hawa Simba alikuwa ananirudishia ripoti kutoka nyumbani kwamba bwana, uwanja huku unakokaaga wewe juu hawajajaza. Yani yule ripoti yule mshika kamera wa Azamu yule alikuwa anamulika sana sana kule kwenye wanakokaaga Simba kule kwenye TV kule. Na mimi mwenyewe kweli nilikuwa nikikaa pale nyumbani, mimi naona tu muda wote Azamu anaonyesha kule kwenye TV, lakini huku upande wa kusini nakokaaga mimi alikuwa anaonyesha chini la juu kule wenyewe. Kwa hiyo itakiwa yule Azamu hawa anamulika mpaka juu, afu ana kile kinani chao cha ndege kile, ilikuwa ndio kwa kile kinapepea kinaangalia kwa, lakini Simba hakujaza.
Drone.
Shida iko sehemu moja bwana, ndugu yangu, unajua kuna kitu kimoja TFF anapopaangalia anapoangalia angalii nyomi, unaona bwana. Unajua siku zote hata madaladala unaweza ukakuta yamekaa barabarani ukajua yako mengi, lakini mwisho wa siku unaweza ukakuta hamna shida.
Wanatoa nini bomu?
TFF alikuwa anaangalia hapa jamani, kwa nini tusumbuane? Shida ya TFF bwana, kitu kama hiki TFF alikuwa anaangalia vitu hivi, nani kaingiza fedha, kwa sababu nakiona hiki kadri unavyomulika pale kwenye klabu au kwenye chombo chochote kinachohusika na mambo kama haya kinamulika kwamba shabiki wa kwanza kaingia, shabiki wa pili kaingia, watatu, yani mpaka inafika watu 60,000, kwa sababu sisi tulijaza ule uwanja mpaka nyufa ule uwanja umetokea, tulijaa kuanzia kwenye viti kama, lakini mimi sikaki kwenye viti, mimi kwenye viti, wanakuja kuangalia kwenye vile vingazi, wanakuja kuangalia kwenye mabomba anaponing'iniaga mimi pale, kwa sababu unajua kuna mashabiki wengine wanapokwenda uwanjani, yeye anakwenda, yeye anakaa kama kwenye kibanda cha mbu, unaona bana.
Simba Day.
Unajua banda la umbo lile, mtu unamkuta kakunjana na angalia mpira, lakini uwanja wa Taifa watu hawajajua sheria ya mtu unavyosema kwamba anaenda uwanjani. Uwanjani sio unakuja kwenye viti, hata kama ukikaa kwenye kiti unanyanyuka unaishangilia timu mwanzo mwisho. Lakini kuna mtu mwingine unamkuta anakaa pale, unakuta saa nyingine anakunywa soda, sio anakunywa nini, yani ana relax. Sisi wenyewe tunapokaga pale kwenye machuma yale, linaweza likafungwa goli alafu namgeukia mwenzi, ile goli imefungwa fungwaje, mbona amefunga nani? Kwa sababu pale muda wote yani inakuwaga ni heka heka, saa nyingine tunageukia kunacheza ngoma, yani kelele kama zote. Unaona bana, kutokana na nini? Kwa sababu mimi kama ningekuwa nataka niangalie mpira, ningekaa basi nyumbani kwenye kibanda, niangalie mpira kwenye kibanda, yani kwenye TV, lakini nakwenda pale kuisupport Yanga kutokana na nini? Na mavuvuzela. Unaona bana, tayari mtu nani Tonombe kashamshindilia mtu, kama Moroko kashamshindilia mtu, tunapiga mavuvuzela. Lakini mimi siwezi kwenda uwanjani nimekaa kwenye kiti hivi, yani hivi hivi hivi, mimi siwezi. Sasa Simba mimi naweza kusema hajajaza uwanja, ni kelele tu, unaona bana, kwa sababu wanasema hata mbwa wenyewe unaweza kukuta wanapiga kelele, unaweza kusema labda wako wawili watatu.
Lakini katika siku ya Simba Day tunaona wana Simba, wekundu wa Msimbazi Simba waliujaza uwanja. Unakosema kwamba kuujaza unamaanisha nini maana?
Mimi nafuata tathmini za TFF kwa sababu ile mashine inasoma mtu wa kwanza, mtu wa pili, kwa sababu mambo ya unajua hata hela zamani watu walikuwa wanahesabu wanachambua moja baada ya nyingine, lakini siku hizi kuna mashine. Ile mashine ukidumbukiza hela pale zinahesabu dakika mbili ushopewa mzigo, dakika mbili mambo ya kuhesabu 1 2 3 tunakata. Kwa hiyo hata hawa TFF watu wamekwenda kwenye kompyuta, wameangalia mashabiki walioingia uwanjani na hii kwenye kompyuta wanaoonekana uwanjani na hapa kwenye kompyuta, je, vinaiana? Kwa hiyo watu wamekwenda kuangalia kwenye kompyuta, kompyuta iongopi. Kwa hiyo imeonekana kabisa sisi ndio wafalume, yani sisi ndio tunaongoza kujaza uwanja ule, na ndio maana hata hii mechi ya kesho kutwa TFF juzi wanasema kwamba ikiwezekana mashabiki wa Yanga wapewe hii mechi, waende wenyewe, Simba kae nyumbani. Na mimi nawaambia hata mashabiki wa Yanga siku ya Jumamosi wakate tiketi kuanzia jana leo kwa wingi, yani saa 2 tu uwanjani, ili mradi Simba anavyokuja kuanzia saa 4 saa 5 uende wakakae uwanja wa Uhuru kule, kwa sababu imeonekana kabisa sisi tunaweza kujaza ule uwanja sisi peke yetu na sio kuufurulisha, kwa sababu tulijaa siku ile.
Na ndio tumewatendea wote. Sema ni uwanja
Yani siku ile ule uwanja kama ungekuwa na ruhusu twende tukakae uwanja wa Uhuru ulikuwa unajaa, kwa sababu ukiwatoa hawa waliokaa wamekaa kwenye korido, ukawatoa kwenye ngazi ngazi, ukawachukua watu wengine na amini usiamini, kuna wengine walirudia nje kule, watu hivi walizuiliwa waende kuangalia kwenye TV pale nje.
angalia kwenye TV.
Kwa hiyo wale wote wakichukuliwa wale, yani mimi nimekwambia mpaka uwanja wa Uhuru ulikuwa unajaa, tena watu wengine bado wanatembea. Lakini sasa kwa sababu TFF alisema uwanja unaotumika ni huu ni mmoja basi, lakini kama angeruhusu uwanja wa Uhuru tungejaza. Kwa hiyo sisi hawa wengine wasaliti saliti hawa, yani nimekwambia kufikia level za Yanga bado sana, na watasubiri sana, yani hiyo bado sana kutufikia sisi bado sana kutufikia. Yani hii Yanga hii mpaka unatunga hadi wimbo, acha waisome namba acha waisome namba jamani, Simba acha waisome namba Yanga Yanga mbele kwa mbele.
Uto waisome namba gani sasa? Watu wanajiuliza kule mashabiki kwamba waisome namba vipi? Tangu msimu huu mmekuja mchezo wa kwanza na Rivers United mmefungwa. Kwanza tuanzie katika wiki yenu ya Mwananchi. Kapumbo kati ya doa. Ikaja mechi ya kwanza mkafungwa. Ikaja mechi ya kule ugenini mkafungwa. Mkielekea na Simba hiyo mechi watu wanajiuliza itakuwaje, kwa sababu unasema wataisoma namba vipi wakati bwana Uto wewe unapoteza bwana Uto.
Mimi naweza nikasema ngoma draw. Hii ni ngoma draw. Yaani kama ni kila mmoja kapoteza pointi 9, kapoteza kila mmoja pointi zake 9. Na kupigia hesabu hizi, mimi si msomi bwana, muhe, unajua tena muhe. Bwana, Simba amecheza mechi 4. Sawa? Ametoa sare 3. Sasa nakupigia hesabu kwa nini kila mmoja kapoteza pointi 9. Ndio wajua kabisa situpigie kelele. Amecheza kule mechi ya Morocco, ametoa sare mechi 2. Sasa ameacha pointi ngapi kule? Pointi 4. Amekuja kucheza na Coast Tanga, ametoa sare, ameacha pointi 2. Ukijumlisha na zile kule 4 inakuwa 6.
Akacheza na Igono akashinda.
Subiri sasa, ngoja. Mimi Igonoa mimi sijui, mimi nazungumzia zilizoonekana ambao mimi nazijua. Wakija kucheza na Coast yako sasa mitandao mimi Igonoa mimi sijaiona.
Ya Coast uliona.
Unaona bana? Amekuja kucheza na ipi?
Waloshinda hujaiona. Waloshinda wao.
Hiyo ya kuongea bwana, hiyo haijajulikana hiyo, mimi nazungumzia zile zenyewe kabisa. OG, unaona bana?
Twende.
Akija kucheza na Coast ameacha pointi 2 pale, ukijumlisha na zile 4 6. Amekuja makando na TP Mazembe hapa, ambao mimi naweza nikasema kwamba yule anaitwa jamani mzembe mzembe. Ukijumlisha na zile 6 na kwa nini 9?
Nakuja mimi, yeye kacheza michezo mingapi? Michezo minne. Amepoteza pointi 9. Mimi nimecheza michezo mitatu, nimepoteza pointi 9. Nimefunga wiki ya mwananchi, nimekuja kufunga nani klabu bingwa, nimeenda kule tena goli moja moja. Unaona bana? Pointi 9. Kwa hiyo haya mambo yanasema kwamba sasa kila mmoja kapoteza pointi 9. Sasa itakuja kuonyesha hiyo tarehe 25 siku ya Jumamosi. Nani kasajili na nani alikuwa anawakusanya wachezaji ndio itakuja kujulikana pale. Unaona bana? Kwa mimi nimekwambia Simba mpiga kelele.
Ngoja tunakuja kwako. Hapo nani kasajili?
Na nani alikuwa anawakusanya wachezaji?
Nani anakusanya wachezaji bwana Ali? Nani kasajili? Nani kakusanya wachezaji? Kauli ya ndugu yako. Nyie hamjakusanya wachezaji kweli nyie?
Alosajili Yanga. Sisi hatujakusanya
Kwa nini? Niambie hapa.
kwa sababu hata ukiangalia kwenye usajili kikosi cha msimu uliopita na kikosi hiki hakina tofauti sana. Kwenye first 11 ambaye alikuwa anaanza sasa hivi nani Kisinda sasa hivi ndo ambaye hayupo. Kwa hiyo kikosi ni kile kile. Mauya yupo tarehe 25 na tumepata taarifa mama pia naye yupo mheshimiwa tarehe 25. Umeona? Na ukiangalia hata kwenye usajili tumeongeza, yani tumeongezea nguvu kubwa kuliko hata msimu uliopita. Nguvu kubwa. Naposema nguvu kubwa unajua kuna Shabani Juma, kuna Makambo, kuna Fistoni Maele, umeona, kuna huyu Nalijezi Moloko, umeona? Tumeongeza nguvu kubwa. Sasa hao wenzetu wametoa watu wamekuja kuziba magepo, yani wamekuja kujazia. Sawa, wametoka watu lakini wamekuja tu kujaza nafasi, sio watu wale ambao wametoka.
Sasa huoni kama hao ndo watakuwa hatari Ali? Kwa sababu wao yani wame replace, kwa maana hawatakuwa wanaelewana ule uelewano mzuri, watakupa wachezaji tofauti na nyinyi kwamba wachezaji wengi wapya, mtu kama unamuona labda Mayele, ukimuona mtu kama Morocco ambao wanahitaji kidogo kuzoeana na wachezaji wenzao.
Hamna kitu kama hicho. Wale international wanazoeana muda wote, tofauti na hao wenzetu. Wale wanazoeana muda wote kwa sababu gani? Hata ukiangalia usajili, yani umemwacha mchezaji wa gharama kubwa, alafu umekuja kumchukua mchezaji wa 200. Wewe uone kama kuna utofauti hapo? Yaani umemuuza mchezaji bilioni 2, sawa? Umekuja kumnunua mchezaji wa milioni 50. Wewe uone kama kuna utofauti hapo? Eh? Yaani umeuza gari, utofauti upo.
Tofauti ni upi sasa?
Yaani
Kwa sababu yule umemuuza yule, lakini umri umeenda. Wanasema huyu hao walionunua ni vijana, kwa hiyo maana yake wana future zaidi.
kwa kama ametoa vijana, kwa hiyo sio msimu huu sasa, mpaka msimu ujao. Yaani kama wale waliokuja ni vijana, wamekuja kwa ajili ya msimu ujao, sio msimu huu, kwa sababu msimu huu hawana chao. Unajua siku zote ukishamaliza ngazi, kinachofuata ni kushuka. Sawa? Yaani ukishapanda juu, kinachofuata ni kushuka. Kivyo vyote ushushwe, utaki utashuka mwenyewe. Ndio alichokifanya Simba. Alikuwa vizuri msimu uliopita kweli, sawa? Lakini ushamaliza ngazi, kinachofuata sasa hivi ni kushuka. Kama wataki, Yanga Afrika tunashuka huko huko, tunafuata.
Ali, mbona mimi mnanichanganya? Maanake mnasema sasa hivi oh, Simba walikuwa bora sana. Lakini tulikuwa tukiwauliza mnakataa Simba hamna lolote, sio chochote. Sasa hivi mnakubali kwa nini?
Ndio ilivyo ushabiki, ndio ilivyo. Yaani ushabiki hawezi kusema kwamba yule hawana mzuri si, lazima unani kwanza umpige. Ukimpiga naye anaingia na mbona sasa mimi kama tunataka naye aingie kinyonge ile kwamba hata kama siku zote shabiki ni kushangilia na kuzomea. Sawa? Shabiki huyo ambaye anayekuzomea leo kesho anakuja na kushangilia. Kwa hiyo sasa hivi hapa tunaweza kusema kwamba Chama alikuwa mzuri. Sawa? Na huko aliko pia ni mzuri, alikuwa fundi, ila kwa sababu kashati na nini sasa hivi unajua tena.
Sasa hivi mnaweza mkakubali alikuwa fundi.
Hamna kitu. Kwa hiyo hawezi kuniambia kwamba yeye ameondoka Chama, amekuja sasa hivi Kibu Dennis, ndio eti Kibu Dennis awe kama Chama. Wewe uliona wapi? Kwa sababu namba anocheza
Wanamuita Kibu Dennis Gaucho. Mtu hatari wenyewe wanasema.
Gaucho wapi bwana? Hamna kitu pale bwana. Wabatisha bahatisha huko unaona kuna mchezaji pale bwana.
Kibu hamna kitu pale.
Hamna kitu. Yaani umfananishe kwamba ametoka Chama, nafasi yake alichukua nani? Si ndio Kibu? Kwa hiyo Kibu mzuri kuliko Chama.
Mimi sijui sasa principles za uchezaji, wewe ndio mtu wa mpira uniambie.
Wewe mtu ametoka huko timu imeshuka.
Mimi nataka unielekeze mimi, wewe mtu wa mpira.
Kwa principles za uchezaji Kibu huwezi kumfananisha na Chama hata siku moja. Hamna kitu kama hicho.
Lakini si wanakuwa na quality tofauti, kwa maana kila mtu anabarikiwa kitu chake kwa principles za mpira, kwa maana kumwangalia zile ball technique, ball control, ball balance. Kibu ukimwangalia uwezo wake vipi?
Uwezo wake ni wa Mbeya City, sio wa kuchezea Simba. Yaani zile atazifanya kweli ni mzuri, ila kwa timu ndogo, sio kwa timu kubwa kama Simba. Umeona? Kwa timu kubwa kama Simba ni Chama, huwezi kumfananisha na Kibu. Kwa hiyo sasa hivi ile nafasi si hamna, yule amekuja tu kujazia.
Swali la mwisho alafu nakuja kwako. Una Kibu Dennis, una Ditram Adrian Nchimbi, wewe kocha umebakisha pale mshambuliaji wako nani anaanza?
Mimi kocha Dita Mchimbi.
Nikushukuru sana. Ngoja nakuja kwako. Tuko hapa na mwanangu Bigi bwana. Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida, kama
Mambo anasemaje? Mimi nataka unieleze wiki hii ambayo tunaelekea hapa kuna mechi ya watani wa jadi ambayo inaanza. Mara mwisho katika kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Kigoma kule mlipoteza kwa bao 1-0, lakini mnakutana na Simba tena mechi ya kwanza, maanake mechi ya mwisho Mlikutana nao mkalia Kigoma mbali sana, nauli 70,000. Sasa hivi mnakutana kwa Mkapa hapa. Nataka nifahamu mnatoka?
Mimi yaani kwamba kubwa zaidi ninalokuambia kuelekea Jumamosi, huyu mnyama ambaye ana meno huyu kufa anakufa. Yaani mimi naahidi kabisa kwamba kufa anakufa. Anakufa si chini ya goli hizi 3. Na kama mnyama asipokufa, mimi naweza niseme nitoe ahadi kama aliyotoa ndugu yangu tu.
Toa ahadi bwana, watu tunataka tusikie ahadi bwana.
Natoa ahadi mimi Mdianga mzee wa maelementi, najua mnanifahamu. Natoa ahadi Simba asipokufa Jumamosi, asipokufa Jumamosi, naomba tu mnisaule nguo zote kama UTOPOLO, nirudi nyumbani ya mguu. Simba anakufa si chini ya goli 3. Yaani tumemkosa sana 2. Kwa sababu kwa Simba hii ambayo Simba huyu hana meno, ana wachezaji wa ajabu ajabu ambao hawaeleweki. Juzi wenyewe mmeona mechi ya TP Mazembe. Yaani hata timu haionekani system gani mbele kwamba huyu ataenda kufanya hivi, mpaka nafikia hatua Aishi Manula naye anageuka kwa beki na Onyango, wote wanamfuata mtu kwenye chaki kule. Sasa sijui goli anamwachia nani. Kwa hiyo hawa jamaa wamepotea. Wamepotea. Mimi ninachowaambia mashabiki wa Yanga, twendeni tukakate tiketi kwa wingi Jumamosi saa 4 tu tunaanza kupiga kwao, ili wao kama tulivyowapangia kwamba wataenda kukaa uwanja wa Uhuru, wao shamba la bibi ndio level yao sasa hivi. Pale mnaposema Lupaso kwa Mkapa msimu huu watu waache kabisa yani. Watu waache kabisa. Mimi nampiga pale. Na hadi nishaitoa ndio hiyo. Mimi naomba mashabiki wote hadi yangu sport 100 watekeleze kama nilivyowaambia. Wanisaule nguo zote.
Kwa hiyo serikali isije kawalaumu wana Simba.
Yaani serikali wasihusike na kitu chochote. Mimi nasema asipokufa si chini ya goli 2 au 3 au kumpiga tu yani. Naomba nisaulie nguo zote yani. Anakufa pale Jumamosi kwa Mkapa.
Bwana, hizo ni tambo za mashabiki wa Yanga Africans, na huyo ni Mudi Yanga mwenyewe anasema kama asipomfunga mnyama hiyo siku ya Jumamosi tarehe 25, basi wamsaule nguo, kwa maana wavue nguo zote arudi nyumbani uchi. UTOPOLO bwana, unawasikia ndugu zako hao?
Kwa sababu tunajiamini.
Wewe kutoa figo.
Na wewe
Figo bwana hujatoa, ulisema figo ukakimbia kwenu wapi sijui Iringa.
mimi nilikuwepo mjini, mimi niende Iringa nikatafute nini? Mimi nipo mjini hapa, mimi niende wapi?
Haya, umeahidi utasaula nguo, hujasaula.
Nisaja mechi gani kwanza hii ya lini kwanza ile
Ulisema hapa wakijaza.
Ya watu walioingia bure.
ya walioingia bure au hii ya klabu bingwa au wakijaza?
Ulisema wakijaza hii ya TP Mazembe Simba Day.
Sasa Simba Day nimeshakuambia TFF wametoa tathmini zao. Hivi kati ya sisi na TFF nani ambaye anajua ule uwanja unajaza mashabiki wangapi? Au nani alikuwa kwenda kwenye kompyuta? Kuna mwana Simba alienda kwenye kompyuta au kuna mwana Yanga alienda kutoa tathmini pale TFF? TFF mwenyewe ameangalia kwenye kompyuta, ameona sisi ndio tulivunja rekodi, mashabiki wako wengi kutokana na mpungo ulioingia.
Sawa, hilo tumemaliza.
Unaona bwana?
Tunaelekea siku ya Jumamosi tarehe 25, siku ya Kariakoo Derby, Dar es Salaam Derby.
Binadamu na wanyama.
Watani wa jadi wanakutana.
Binadamu na wanyama.
Simba Sports Club manake atakuwa mwenyeji, Yanga atakuwa anakaribishwa. Mtachomoka bwana UTOPOLO. Simba ikiwa na vijana udagaa udagaa wenyewe wanasema mwingi, mara umemwona Peter Banda yule siku ile. Nataka uniambie kwanza viwango vyao, Peter Banda ulivyomuona, lakini Sako ulivyomuona, Kanuti yule wanasema kwanza wanamzungumzia sana Kanuti, maana nilipita nikasikia bwana Kanuti watu wanamuita master yule.
Dagaa Mwanza yenye mawe.
Kiwango chake ni hatari.
Alafu uzuri wake kwamba ule mpira ambao wa Simba waliocheza ngao nani ile Simba Day.
Simba Day,
Kwanza ule mpira mimi niliuona. Kwa sababu mimi nikiangalia ile Simba ile, mimi naona siku ilikuwa wanaruka ruka tu ndugu. Huyo Sako ambao unamzungumzia Sako, kule kwetu Sako na maana nenda Kasake. Kwa hiyo kasaka saka goli mwisho siku karuka ruka tu. Huyo kibanda, mimi najua kule kwetu majua kuna vibanda wanauza miogo nauza chai, unaona bana. Sasa hivi mimi uje umtoe Miquissone, nikuletee Mwaroko, uje umtoe Chama na kuletea mzee wa kuwajaza makambo jamani. Simba anatokea wapi? Mbona watu wengine wanatafutia balaa jamani? Hao wanataka yani wapate hamsa hamsa waje pale uwanjani mwisho siku lije life jitu pale, mwisho siku wapate sele wale wanaobebaga machela wale mashabiki wale. Waje wapate kazi ya kuwabeba watu pale. Kwa sababu yani mimi ninavyojua siku ya Jumamosi ni kwenda kuchukua kombe. Wanigie kabisa ngao yangu ya jamii kama ufunguo kuelekea msimu mpya wa ligi kuu 2021-22, kwamba msimu huu tunaanza na ngao ya jamii, tunakuja ligi kuu, tunabeba, tunakuja hata kile kikombe cha Mapinduzi tunabeba tena, FA tunabeba, mwakani tunashiriki sisi kihalali kama hivyo wanavyotupigia pigia eti umetubeba hivi tangia lini mtoto akambeba baba lile toto dogo tu wewe mwenyewe na mgongo kibiongo anakwambia mimi kanibeba. Sasa mimi nasema hivi, Kule kwenye klabu bingwa naweza nikasema kama mzungu anavyosema kwamba game is over, imeisha sasa hivi, akili yote na macho tuko pale. Hata yeye mwenyewe Simba kwenye klabu bingwa, unajua siku zote anayecheka leo analia kesho, anayecheka leo analia kesho. Kwa hiyo Simba ananicheka mimi, hata yeye mwenyewe kwenye klabu bingwa Simba afiki kokote, kwa sababu nikiangalia wale wachezaji waliokuwa pale, mama mama mama, kwa sababu ukiangalia mimi nimemtoa pale mchezaji mmoja tu ambao Simba alikuwa anamuogopa, hata Babu Onyango mwenyewe alikuwa anamuogopa. Unaona bana, kama unakumbuka ile tarehe 3 Babu Onyango kalambishwa nyasi pale, piga chenga ya mauzi pale na Kisinda, Babu Onyango kalamba nani? Kalamba nyasi mpaka Onyango mwenyewe ngoja.
Hayupo sasa, nani atamla
Ehe. Sikiliza sasa. Baada ya Onyango kulambishwa nyasi siku ile mpaka mtangazaji anasema Babu Onyango naona anatafuna nyasi. Unaona bana? Sasa Onyango baada ya kuondoka Kisinda, ngoja.
hapo? Onyango kijana tuna miaka 28.
Baada sasa Onyango kumuona Kisinda anaondoka, Onyango alitaka kuvunja mkataba pale Simba, akasema mambo ya kudhalilishana, mtu mzima nilambishwe nyasi, mimi tena mkataba sitaki tena, na msimu ujao sipo narudi Tanga, maana Mtanga yule sio mtu wa Kenya yule, ni Mtanga yule.
Unamhitaji babu.
Mimi narudi zangu kuuza kawa tena Tanga, unaona bana. Mwisho wa siku alivyomwona Kisinda anaondoka, Babu Onyango anakwambia alitembea Kariakoo pale, kavua shati anashangilia, unaona bana. Anasema asante asante, niongezeni mkataba mwingine. Baba, sasa mimi naweza nikasema kwamba yani ametoka Kisinda alomlisha nyasi, sasa amemkuja mtu wa kwenda kumtafunisha kabisa aweze kuzimeza kabisa. Baba, nina Moroko mimi, nina Fiston Mayele, nina Biki Katili mimi kule nyuma, mimi nimekwambia Shabani Juma mimi, nina Nondo Mwamnyeto mimi, nina Bangala mama mama mama, nina mzee wa kuwajaza.
Hatari.
Eh bwana, mimi nimekwambia hivi, nimekwambia Jumamosi ninazalilika jitu.
Mnaenda kufanya udhalilishaji kwa hiyo.
Mimi nimekwambia wana Yanga wasiata na pressure. Yaani kwanza nitoa shauri wana Simba wawai makoti pale Karume ya kuvaa siku ya Jumamosi. Sasa hivi famasi huko najua kuna quinini, kuna aspirin. Jumamosi Simba nampa ile dawa wazungu wanasema is a cure, kwa Kiswahili inaitwa tiba.
Wewe Uto bwana wewe, acha bwana wewe.
Unaona bana, mimi sina kwambia ndugu yangu. Mimi nimeona juzi kwenye kibanda kule Simba na lukaluka tu ndugu yangu. Yaani wale TP Mazembe wale kama wangekuwa anacheza ule mpira ambao anasema anagombea kitu fulani, Simba alikuwa anakufa nne pale.
Uto hifadhi maneno wewe.
Lakini sasa mimi nasema hivi, Simba hana mpira ndugu yangu, kwa sababu yeye alikuwa anasema kwamba anatupigia kelele, anasema kwamba angalieni wamesajili wachezaji wa Kikongo na kuja kuanzisha bendi. Sasa waulize wamecheza na timu gani pale? Simetoka Kongo ile. Sasa pale imepigiwa mizizi zile, mwisho wa siku Simba kajikuta anacheza pale uwanja wa Taifa. Kwa sisi sasa tumeenda Amizizile, ayaya, amizizile, amizizile.
Wamepigiwa nini?
Mimi nimekwambia si Kongo hiyo, kwa sababu alikuwa anatupigia kelele anasema angalieni wanaanzisha bendi. Sasa tunasema hivi, tumewapigia bendi wamecheza pale uwanja wa Taifa juzi tu hapa. Kwa hiyo walikuwa wanasema eti Kongo hamna mziki, angalia hamna mpira, angalia ameenda kusajiliwa Kongo, angalieni jamani wanaanzisha bendi. Sasa bendi imeshaanza, unaona mwenye kafa pale kapigiwa mizizile, mizizile kafa. Kotide Simba kana kile anacheza kile kimkia chake kile mizizile, Kotide. Kotide Simba anaburudika pale mpaka dakika 90 Simba bana anacheza mziki mpaka kule kwetu walikodi na nani gari, yani wameenda uwanja, wamewasahau wenzao, wamerudi kwa miguu kule. Unaona bana kipigo hiko walichokipata Simba wana hamu na hiyo kwamba TP Mazembe alikuwa anacheza kwa sababu unajua hii mechi ya kirafiki rafiki tu lakini ingekuwa inagombewa kitu fulani baba angepewa mkono pale, lakini kwa sababu ilikuwa ni kuburudisha burudisha, unaona kala kigoli kimoja nching, rudisha rudisha nayo imo imenasa.
Gimi vumbi, gimi vumbi.
Kwa wasipige kelele, tunakwenda kunyamazisha siku ya tarehe 25. Ni jinsi gani nitakavyomgaragaza tena siku hiyo Jumamosi, Jumapili tuko nyumbani. Mimi najua sasa hivi mtaani kuna supu zinauzwa gharama. Kwa hiyo mimi nitaligaragaza ile Simba pale, nitatoka zangu Taifa na supu ya Simba. Siku ya Jumapili nikiwa nyumbani nitaanza kusagula kimoja maini, filigisi, utumbo, figo, masikio, kwa sababu lile bichwa sasa hivi lile kiuno shakitoa limebakia bichwa, nitakula misikio ile na pua lile. Siku ya Jumapili nakula supu mimi nyumbani. Kwa hiyo Simba nisumbui wana Yanga, yani waje kwa wingi na waogope siku Yanga imeshikamana. Eh bwana, nimekwambia ubingwa tunatangaza mzunguko wa kwanza ile, yani ile mpaka tunakwenda ule mzunguko wa pili tayari sisi tushatangaza ubingwa sisi.
Kuna haja ya Yanga kumchukua Cedric Kaze, manake kuna tetesi kwamba anaweza akarejea tena ndani ya Yanga Africans. Lakini ukiangalia watani zenu kwa maana Simba, kuna makocha watatu sasa hivi ukimwacha Matola, lakini yupo tena Tiele.
Kwanza katika watu ambao wanafuatilia sana klipu zangu, baada ya kuondoka Kaze, mtu ambaye alilalamika kuondoka Kaze ni mimi. Kwa sababu Kaze ingawa alikuwa anapata ule mshindi mdogo mdogo, lakini sisi tuko tunakwenda bado tufuati magoli, tunatafuta point. Unaona bana, nilivyosikia Kaze na mimi nililumia. Sasa nimesikia anarudi, alafu yuko mzee wenye vyeo vyake Nabi, yupo yule mzee ambaye alikuwa walivyoona anashinda shinda na anaiongoza Yanga vyema, mzee wa vipensi, mpaka Serenania wa TFF wakasema papa mwenye za hela.
Papa Mwinyi Zahera.
Unaona bana, mpaka TFF akatoa donge sisi akamfungia, anasema kwamba hamna kukaa kwenye benchi la ufundi kutokana na nini anavaa vipensi. Lakini jinsi Tulivyokuwa tunamkubali Zahera. Sisi wenyewe siku ile mechi tulikuwa tunacheza sisi na nani pale hapa, kashapigwa marufuku nani, kashakula kadi hapo nani Zahera kwamba hakuna kukaa kwenye benchi la ufundi. Unaona bana? Mwisho wa siku tukahamasishana sasa kwamba bwana tunamkubali huyu kocha. Kwani kaptula ni nini bwana? Yes, anafundisha mpira, kwani anaingia uwanjani anacheza. Mbona hata wachezaji anavaa kaptula? Unaona bana? Tukahamasishana kwamba tunamuunga mkono na sisi wenyewe tukavaa vipensi mechi inayofuata kwamba tunamkubali Mwinyi Zahera. Sasa hapa kuna Mwinyi Zahera, mzee wa mipango. Kuna kocha Nabi. Kuna huyu Kaze, mama Simba maji ataitamma kikimbia nchale kichimama mpedo chimungonyo chocheme imo. Unaona bana? Mimi sina hata pressure siku hiyo mimi Baba Onyango yule mimi namuona tayari nyasa za taifa anazimeza kabisa. Hamu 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 baba. Lazima afe pale. Twende kwa wingi tena.
Hapo kwa nini unamuita Onyango mzee wakati Onyango ana miaka 28?
Si wewe uoni miumvi ile bwana wewe unafikiri chokaa nyeupe inajulikana na chokaa nyekundu inajulikana. Sasa mtu tayari hivi wewe umezaliwa na nywele nyeusi, kwa nini zije nyeupe? Ukishaona mtu ana nywele nyeupe kashazeeka huyo. Kwa hiyo yule babu hata anavyosema na miaka 25 wanampendelea we babu.
Wewe ukimwangalia Jonas Mkude, labda mtu Jonas Mkude na mtu kama Onyango, unadhani nani ni mzee?
Onyango babu yule bwana, nyinyi wanapepesa pepesa macho tu, hakuna kijana pale. Onyango babu bwana wewe.
Na Onyango ndio mchezaji mkubwa ligi yetu yote.
Ah.
Ligi yetu yote ndio mchezaji mkubwa pekee Onyango.
Una uthibitisho gani?
Ana miaka 57, mimi namjua, mimi na mjomba wangu anaishi Nairobi, Kenya. Anafahamika yule jamaa, hata Wakenya wenyewe hizi takwimu mnasema nyinyi ndio wa Tanzania kwamba ana miaka 25 sijui 23 sijui. Yule ana miaka 52. Yaani yule kama mishale kashakoswa koswa sana, na huu ndio msimu wake wa mwisho kumuona kwenye game. Yaani hapa huku tunakoelekea, huyo Onyango hata Simba wenyewe watamtupa, watashangaa tena kumtupia, sio atampeka Coast.
Kwa hiyo tumsifie sana kwa maana ukiangalia, lakini kwa uchezaji wake anavyocheza kama ana miaka 52 kama unavyosema, huoni kama ni yupo katika kiwango bora sana?
Hasa kutokana na timu ambazo anakutana nazo. Sio Onyango atusumbuagi sisi, sio Onyango. Si aje kutusumbua tangia mletu wa Simba, si aje kutusumbua.
Sikawafunga yule goli la bichwa yule.
Sawa, ile cha kubanga kubanga, ile
Yolele.
ndio mpira, lakini sio kwamba sisi kwenye kumshambulia yeye kule. Hajawahi kutusumbua sisi kwenye kumshambulia yeye kule. Hasa ukitaka kujua Onyango umri wake umeenda, njoo Jumamosi, kata tiketi mapema, njoo ndio utajua yule umri wake umeenda. Wakina Shabani Juma, wakina Mayele, itatokea kama iliyotokea juzi TP Mazembe, Onyango na Manula aenda kumkaba mtu kwenye chaki.
Tokea nini yule?
Manula akageuka beki, aenda kumsaidia babu, umri umeenda. Muda umeisha, babu akuwakaba watoto wadogo. Jimmy Vumbi kule anakimbiza upepo, nadhani ulimsikia Baraka. Anakwambia anakimbiza upepo Manula na Onyango, anakimbiza upepo. Njoo Jumamosi ndio utajua yule jamaa umri wake umeenda. Na huu ndio mwaka wake wa mwisho kwenye game. Ukitaka kuidhilisha hilo, njoo Jumamosi utajua kwamba Onyango ana miaka 52. Si kama anavyosema watu 28 sijui 22, hamna. Ana miaka 52. Mimi na mjomba wangu anaishi Nairobi, anamfahamu vizuri.
Bana, hao ni mashabiki wa Young Africans ambao tulikuwa tunapiga nao story mbili tatu kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi bwana, katika ngao ya jamii ambao unatarajiwa kufanyika katika uwanja wa Mkapa Lupaso. Wenyewe wanasema atoki mtu pale. Tabu iko pale pale, maana inaendelea. Sasa swali la mwisho labda la kumalizia, Utopolo, nataka nifahamu katika eneo la midfield, kwa sababu kunaona kuna maingizo mapya ambayo yamekuja Yanga, kuna mtu kama Ucho, maanake tunaona Mkoko atakosekana kutokana alipewa kadi kule Kigoma, lakini kuna Atiati naye Jonas Mkude anawezekana kwa sababu amepata msiba wa kuna nini na mwanae, lakini wachezaji ambao wamesajiliwa wengine, mtu kama Wasako anaweza akapewa nafasi kubwa ya kuanza, lakini Kanuti katika ule mchezo. Lakini ukiangalia kwa upande wa Yanga kule wapo wakina Mauya ambao washazoea ile dabi. Nataka uizungumzie eneo la kiungo, maanake Simba amekuwa na wamiliki katika eneo hilo mara nyingi mnakokutana.
Kwanza hao Simba ambao wametucheka kwamba tumetolewa, kwamba wajue kabisa tunakwenda kukutana kipindi cha Kigoma kule kulikuwa kuna wachezaji watatu walikuwa hawapo, ndo ambao sasa hivi wapo. Kwa nafasi ya Mkoko ambao walimpa kadi nyekundu kule Kigoma ya ile ya chakubanga chakubanga ili mradi achukue lile kombe, kwamba sasa hivi ile nafasi anakwenda kuikaba Aucho, alafu kipindi hicho hawajajua Bangala anakuja na mfumo gani, huyo naye atakuja kuwaumiza. Nina beg, nina Lute ni Makambo, wenye shughuli ya Makambo wanaijua. Kwa hiyo mimi sina hata pressure. Yani kaondoka mchezaji mmoja, vimekuja vifaa vitatu. Unaona bwana? Kwa hapo sasa kama walikuwa wanajua Kisinda mbio zake zipoje. Kwa nina Moloko pale, nina Fiston Mayele, nina Makambo. Kwa hiyo Tabu na mateso ya kipigo na maumivu iko pale pale tena. Mimi nikasema kwamba inaweza ikaongezeka marudufu. Kwa hiyo siku ya Jumamosi sio kwenda kupiga kampa tena kampa tena. Sasa hivi tunaenda kupiga kampi kampa kampa kule imo, kampiga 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 kampa kule kampa kule imo. Mimi nimekwambia hivi, sina hata pressure kwa sababu mchezaji mmoja wameletwa wachezaji watatu kwao, wametoka mchezaji mmoja kaondoka na goli moja, kwa tumeingiza watatu, kwa hata goli zitakuwa tatu. Unaona bana? Kumi hilo sina hata pressure ndugu yangu. Yaani nakwenda kulala mimi, naomba jua lizame, lichomoke, lizame tena. Twende Jumamosi. Twende tukawaonyeshe kwamba sisi sio level zenu, level zenu nyie huko huko mtaani huko kwa Mohamed huko. Ila kwetu sisi, na mimi nakuhakikishia ndugu yangu, baada ya kipigo cha Jumamosi baba litafumuka lingine kule. Yaani mimi nimekuambia unaweza ukashangaa Mo ile, kwa sababu sasa hivi ile sio Simba tena, inaitwa Mo 26, si ndio miaka ya Mo, sijui Mo rafiki. Yaani ile timu sasa hivi mama, yani imejaa mabango sasa hivi, haieleweki sasa hivi kama Simba kama Simba. Mimi sasa hivi naweza nikasema ile ni Mo Arena, sijui Mo 26, si ndio miaka yake, si ndio alikuwa siku ile alikuwa anasherehekea, sijui Mo rafiki. Yaani ile timu haieleweki sasa hivi ni timu ya aina gani? Kwa sababu mara si Mo Foundation, unaona vijola vimechorwa mgongoni Mo Foundation, na mimi ninavyojua foundation ni nyumba msingi ule wa chini. Sasa mimi nakwambia siku ya Jumamosi, bwana, jetu maji litaitwa mma pale. Bwana, yani siku hiyo anakwenda Diala. Diala analianzisha kwa nguvu. Haya, leo ni watani wa jadi, tuone nani ataibuka mshindi. Haya, Diala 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 anampa huyu, anakwenda kule Faisal, anapiga ndefu kumtafuta, anarudisha kidogo kwake huyu Shabani Juma. Shabani Juma anamlambisha Babu Onyango nyasi. Haya, anampiga kwake kule huyu Moroko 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 Moroko, jana wa Simba. Manula anajichanganya, anataka kumkaba Babu Onyango, analambisha nyasi kule tayari, anakwenda kule ule mzee kwa jaza Makaba. Baba ni mwendo wa kuwajaze huyo Manula, pwa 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 pwa, huyo Babu Onyango pwa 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 pwa, imeisha hiyo, tunawajaza tunawajaza.
Bwana, huyo ni mzee wa UTOPOLO kama unavyomsikia mwenyewe akiwa ametangaza hapo kwamba kuashiria kwamba goli Makambo atawajaza, lakini tuone katika ngao ya jamii pale siku ya Jumamosi tarehe 25 Lupaso kwa Mkapa, nani ataibuka kidedea. Mara mwisho kukutana katika mchezo wa mwisho kabisa ambao walicheza katika fainali ya FA kule Kigoma, Simba aliibuka na ushindi wa bao 1-0. Tuone je, Yanga wataweza kulipa au Simba ataendeleza ubabe. Mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nilikuwa nina dunda dunda.